Halo, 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 halo. Karibu tena, ninayo furaha kubwa sana kukukaribisha katika chaneli yetu pendwa ya Apostle PE Katambi, mahali ambapo tunajifunza neno la Mungu na mahali ambapo tunajifunza kwa habari ya kujua ulimwengu wa roho. Kipindi chetu kipendwa cha Malango ya Ushindi. Karibu kwenye kipindi chetu kipendwa cha Malango ya Ushindi. Na siku ya leo tunakwenda kujifunza, tulikuwa na somo letu pendwa ambalo nasema kwa habari ya nyota. Sehemu ya kwanza nilifundisha nyota ni nini, nikafundisha nyota ni nafsi yako, nikafundisha nyota ni nafsi yako, nikachambua kimaandiko katika sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili nikafundisha kwamba nyota imebebwa vitu vingapi. Nikafundisha kwamba mtu anapokuambia kwa habari ya nyota imebeba vitu vikuu viwili, imebeba pembe tano za nyota. Nyota imebeba pembe tano za nyota. Nikafundisha pia nyota imebeba magimba matatu. Nakumbuka nilifundisha gimba la bahati sehemu ya kwanza, gimba la bahati sehemu ya kwanza, na nikafundisha pia gimba la pili, nikasema la kwanza ni bahati, ni bahati. Nikafundisha pia gimba la pili, nikasema mvuto wa rohoni, mvuto wa kiroho. Gimba la tatu nikafundisha linalosema kwa habari ya dhamira ya moyo. Sasa leo ninakukaribisha kwenye sehemu ya tatu ambapo tunaenda kuchambua kwamba kitu kinachosema kwa habari ya pembe tano za nyota, pembe tano za nyota. Karibu sana wewe, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yetu hii ya Apostle PE Katambi, Apostle PE Katambi, kama ni mara ya kwanza unaweza uka subscribe channel hii, subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata video zetu katika mafundisho haya. Na kama umesha subscribe channel hii, Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Endelea kujifunza na kufurahia. Share video hii. Tuko leo pembe ya tatu, pembe ya tatu, pembe tano za nyota. Leo nafundisha pembe tano za nyota. Ushawahi kuona hivi? Leo nafundisha. Umeshawahi kuona hivi? Leo nafundisha. Umeshawahi kuona nafanya hivi mara kwenye mpira, mtu anafunga goli anafanya hivi. Mara ushaona hata watumishi wanaohubiri anafanya hivi, anafanya hivi. Leo nafundisha ni kwa nini? Umeshawahi kuona labda kwa wacheza michezo mbalimbali au wacheza ngumi wanafanya hivi au wanafanya hivi. Leo ninafundisha pembe tano za nyota. Moja kwa moja nitaanza katika kitabu Pembe Tano za Nyota. Nadhani umeshakuta somo linalosema, ushaangalia kwenye ujumbe au somo linalosema, ukaona watu kwenye Biblia anasema pembe ya masihi wangu Daudi, pembe ya masihi wangu Daudi. Anasema pembe ya masihi wangu. Unaweza ukajiuliza anapozungumza kwa habari ya pembe anamaanisha nini? Pembe ya masihi wangu anamaanisha nini? Hii pembe ya masihi ikoje? Je, mtu ana mapembe? Hapana. Je, mtu ana mapembe kama ya ng'ombe? Hapana. Naomba unifuatilie. Ziko pembe tano za nyota ambazo ndicho nachambua siku ya leo. Tutaanza kujifunza kama ifuatavyo. Kitabu cha Ana sura ya Samueli wa kwanza sura ile ya pili. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili na mstari ule wa kwanza, anasema Biblia inasema, naye Ana akaomba akasema, moyo wangu umeshangilia Bwana, na pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, na kwa kuwa nafurahia wokovu wako. Anasema moyo wangu umefurahia mbele za Bwana. Alafu anasema pembe yangu. Huyu ni Ana, mama yake na nabii Samuel. Ni Ana mama yake na nabii Samuel. Huyu Ana anasema pembe yangu imetukuka, pembe yangu imetukuka. Sasa nataka nichambue kwa nini Ana anasema pembe yangu imetukuka na Mungu anasema pembe ya masihi wangu Daudi. Anamaanisha nini? Anapozungumza kwa habari ya pembe, utaweza kugundua siri leo. Iko pembe ya nyota katika ulimwengu wa roho ambao nataka nifundishe. Ndio kama unavyoona nainua vidole, wanainua mikono, utaweza kujua leo. Na ukitaka kujua siri hii, nenda ukaangalie katika maandiko matakatifu, kitabu kile cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ile, Yeremia sura ile, kitabu cha Yeremia Angalia Yeremia sura ile ya 48, kitabu cha Yeremia pale sura 48. Angalia mstari wa 25. Yeremia sura 48 mstari wa 25. Pembe ya Moabu ikatukuka na mkono wake ukavunjika. Akasema Bwana mlevieni kwa maana alijitukuza juu ya Bwana. Anasema pembe ya Moabu, pembe ya Moabu, pembe ya Moabu, anasema ikatukuka. Umeona, ikatukuka. Alafu anasema na mkono wake ukavunjika. Hapa anataja kwa habari ya vitu vikuu viwili. Anasema kwa habari ya pembe, alafu anasema kwa habari ya mikono. Narudia tena, anasema kwa habari ya pembe, alafu anasema kwa habari ya mikono. Katika ulimwengu wa roho anataja pembe, katika ulimwengu wa mwili anataja kwa habari ya mikono. Sasa nafundisha pembe tano za nyota. Pembe tano za nyota. Kwa nini agusie mikono? Kwa nini atamke mikono? Na ni kwa nini aseme pembe? Pembe alafu aseme mikono. Mikono ndiyo pembe kuu tano za nyota katika ulimwengu wa roho. Mikono yako ndio pembe kuu tano, imebeba pembe kuu tano za nyota. Hasa mkono wa kulia huu ndio umebeba pembe kuu tano za nyota. Unapoona mkono huu, hivi vidole vyako ni pembe kuu tano za nyota. Hasa leo nitazichambua pembe hizi kuu tano za nyota katika ulimwengu wa roho, na utaanza kugundua siri kwa nini wanafanya hivi. Utaanza kugundua siri kwa nini wanafanya hivi. Utaanza kugundua siri kwa nini wanafanya hivi. Nitafundisha leo. Na mwisho wa somo hili usikose, kutakuwa na maombi maalum ya kukuombea. Kutakuwa na maombi maalum ya kuomba ili uweze kufanikishwa na uweze kutoka katika hiyo hali unayopitia au changamoto unayopitia katika ulimwengu wa roho. Leo nitaanza pembe ya kwanza ya nyota. Pembe ya kwanza ya nyota, nitaanza kufundisha pembe ya kwanza ya nyota. Pembe ya kwanza ya nyota ni kidole chako cha kwanza kabisa. Kidole chako cha kwanza kabisa. Pembe yako ya nyota ni kidole chako cha kwanza kabisa. Hicho hapo kidole kidogo. Umekiona kidole kidogo? Na wewe pia unacho. Hiki kidole cha kwanza cha nyota ni pembe yako ya kwanza ya nyota katika ulimwengu wa roho. Inamaanisha nini katika pembe tano? Kidole chako cha kwanza ni pembe ya nyota. Hiki inamaanisha kibali. Kidole cha kwanza cha nyota hiki hapa kidogo kabisa kuliko vyote, inamaanisha kibali. Pembe yako ya kwanza ya nyota inamaanisha kibali. Ni kidole cha kwanza cha mkono wako, hichi hapa kidogo, kibali. Ili ufanye biashara ufanikiwe, unahitaji kibali. Ili ukae kwenye ndoa na mwenzio kwa amani, furaha, upendo, unahitaji pembe ya kwanza ya nyota, kibali. Ili ukae kwenye biashara yako ufanikiwe, unahitaji kibali. Ili ufungue kampuni, uongoze watu, unahitaji kibali. Ili unaweza ukawa na maono mazuri, unaweza ukawa na mipango mizuri, unaweza ukawa na mikakati mizuri, lakini ukakosa kibali. Hasa watu wengi wanajiuliza, kwa nini unaweza ukaongea na mtu, umesema vizuri kabisa, umemwambia jambo vizuri, umemwelekeza vizuri, mtu tu anakuchukia, mtu tu anakukasirika, kwa sababu pembe ya kibali imeondolewa, pembe ya kibali imekatwa, pembe ya kibali haipo. Kwa katika pembe kuu tano za nyota ya mtu, pembe ya kwanza kwenye ulimwengu wa roho ni pembe ya kibali, ambayo ni hii hapa. Kidole cha kwanza kinamaanisha kibali. Kikosa kibali, watu wanakuchukia. Kikosa kibali, ndoa ina vita. Kikosa kibali, huduma ina vita. Kikosa kibali, biashara inaharibika. Pembe ya kwanza ya nyota imebeba kibali chako, ndo kidole cha kwanza kuliko vidole vyote. Ujiona kuna mtu akifanya kila jambo wananuna, lakini mwingine akifanya jambo hilo hilo wanamshangilia, mwingine akifanya jambo hilo hilo wanamtukuza, lakini akifanya wananuna, kwa sababu amepiga pembe ya kibali. Kwa hiyo pembe ya kwanza kwenye kidole chako ni kibali katika ulimwengu wa roho, ndio kidole kidogo kuliko Chote kibali. Kwa hiyo pembe ya kwanza ya nyota yako, mwambie mwenzako ni kibali. Hii hapo kidole cha kwanza kabisa ni kibali. Na kumbuka, usisahau mwisho wa kipindi hiki kuna maombi maalum nimeandaa kwa ajili ya kukuombea. Mungu akusaidie, akubariki. Tunaingia pembe ya pili ya nyota. Pembe ya pili ya nyota nimekwambia ni kidole cha pili hicho hapo, nyosha hiki hapa, kidole cha pili. Kidole cha pili, pembe ya pili ya nyota ni kidole cha pili hichi hapa cha ndoa. Hichi hapa tunaita kidole cha ndoa. Hii ni pembe ya pili ya nyota. Hii ni pembe yako ya pili ya nyota. Hii hapa pembe ya pili ya nyota ni kidole cha pili cha ndoa. Nataka nikupe siri leo. Nataka nikupe siri leo kwamba pembe ya pili hii ya nyota ambayo ni kidole cha pili cha nyota ambayo ni pembe ya ndoa ni ya muhimu sana. Leo watu wengi wanajiuliza kwa nini ndoa zinaachika? Kwa nini ndoa nyingi zinaharibika leo? Kwa nini ndoa nyingi hazina amani leo? Kwa nini ndoa nyingi zina vita leo? Wakipiga pembe ya pili ya nyota ya ndoa yako hauna amani. Wakipiga pembe ya pili ya ndoa yako katika ulimwengu wa roho, ndoa inakuwa haina amani. Ngoja nikwambie, leo tuna watu wengi ni masingo maza. Leo tuna watu wengi ni watu wengi hawaolewi, hawakai kwenye ndoa. Sio kwamba wanapenda, ni pembe ya pili ya ndoa imepigwa. Hasa kwa wale wamama, kuna watu wakishapiga pembe ya pili ya ndoa, unakuta mtu hii hapa pembe ya pili ya ndoa ambayo ni kidole cha ndoa, wakipiga hii pembe ya pili ya nyota ya ndoa ambayo ni kidole cha ndoa, unakuta mtu anakuchumbia, lakini mahusiano hayadumu. Unakuta mtu mnaenda vizuri kwenye mahusiano, mnakaa vizuri kwenye mahusiano, lakini ghafla akikuzalisha, mnaoana kabisa, anakuzalisha, kisha kuzalisha anakuacha. Unajaribu kuondoka, unaenda sehemu nyingine, unaolewa tena, unazalishwa, unaachwa. Unaenda tena unaolewa sehemu nyingine, unazalishwa, unaachwa. Kwa sababu akishapiga pembe ya ndoa, hakuna ndoa. Wewe ni wa kuzaa, umeachwa. Wewe kama ni kijana au baba, wewe ni wa kumpa mwanamke tu mimba, unaacha mtoto. Unampa tu mwanamke mimba, unaacha mtoto. Unampa tu mwanamke mimba, unaacha mtoto. Kilichopigwa ni pembe ya pili ya nyota ambayo ni ndoa yako. Pembe ya pili ya nyota ambayo ni ndoa yako. Kwa wakipiga hii pembe ya pili ya nyota, ndoa inaharibika. Na nataka nikupe siri leo. Hata mtoto aliyezaliwa akiwa na siku mbili, siku moja, katika ulimwengu wa roho ana ndoa yake. Ndoa sio kitu cha nje. Ndoa sio kitu cha kuona. Mtoto anapozaliwa kwenye pembe ya nyota anakuwa na ndoa yake. Anakuja mtoto akiwa na ndoa. Umenielewa mtu wa Mungu? Sasa wengi hawajajua hili kwamba leo kumekuwa na mkanganyiko kwenye ndoa. Vijana hataki kuoa, wamama wanataka kuolewa, lakini kilichopigwa ni pembe yako ya nyota ya pili. Nimekwambia pembe ya ndoa, kwa sababu pembe ya kwanza nimesema, pembe ya kwanza ya ndoa nimesema ni kibali. Kibali, kidole cha kwanza, pembe ya kwanza ya ndoa hiyo. Kumbuka nachambua pembe tano za ndoa, pembe tano za nyota. Pembe ya kwanza nimekwambia ni kibali, pembe ya pili ni ndoa. Rafiki, hata mtoto uliye naye mdogo, ulimwengu wa roho ana ndoa. Sasa wale wachawi wakishajua kwamba pembe yako ya ndoa, kiichukue ile pembe ya nyota ya ndoa, ndio nakuta mtu sasa akienda kuolewa anaachika, akienda kuolewa anaachika, anazalishwa mtoto anaachika. Unakuta huyu mtoto babake ni huyu, mtoto babake ni huyu, mtoto babake ni huyu. Wewe hujui kwamba nyota yako ina shida kwenye eneo la pembe ya pili ya nyota ya ndoa. Nafundisha pembe tano, usisahau. Tuko kwenye pembe ya pili hapa ya ndoa. Na kuna mtu anatamani kuishi vizuri na mume wake, anatamani kuishi vizuri na familia yake, lakini ghafla tu lazima kitokee kitu kuwafarakanisha. Maana kwenye ulimwengu wa roho pembe ya nyota imepigwa. Kwenye ulimwengu wa roho pembe ya nyota ya ndoa imevurugwa. Kwa hiyo swala la mahusiano nakuwa ni mtu tu wa kukataliwa, ni mtu tu kitu kidogo tu kinatokea kwenye ndoa mnavurugana, kitu kidogo kinatokea kwenye ndoa mnaachana. Ndio maana ndoa nyingi leo zinakufa, nyota zimepigwa. Ndio maana ndoa nyingi leo zina changamoto. Shida ni kwenye pembe ya pili ya nyota hii hapa, kidole cha pili cha ndoa.
Ndoa imepigwa. Ngoja nikupe siri. Hujamkuta mwanamke ni mrembo sana, ameumbika umbo namba zote, tunampa asilimia zote, lakini haolewi. Unakuta mwanamke yani sura yake yupo, sio kwamba ana uzuri sana, sio kwamba ana mvuto sana, lakini watu wanang'ana, nataka nikuoe kwa sherehe kubwa, wabunge, mawaziri, wafanyabiashara, watumishi wanang'ana kumwoa kwa sababu pembe yake ya ndoa iko poa ya nyota. Pembe yake ya ndoa iko poa ya nyota. Hasa hao warembo unaowaona wengi, warembo wengi pembe yao ya nyota ya ndoa imeibiwa. Mwisho wa ibada hii, mwisho wa kipindi hiki, tutakuwa na maombi ya kurejesha kila ulioteka pembe yako ya nyota ya ndoa irejeshwe katika jina la Yesu. Irejeshwe katika jina la Yesu. Na pia unaweza ukaandaa pete yako kama uko kwenye ndoa, ukaambatanisha pete yako, tukaomba nayo katika ulimwengu wa roho na Mungu akakutendea katika jina la Yesu. Kuna watu wanaumia moyo, nimekosea nini? Mbona uzuri ninao, lakini mbona sikai kwenye ndoa? Unang'ang'aniza, mbona nikae na mwanaume anakuacha. Lakini ni pembe ya pili ya nyota, ndoa imepigwa. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Tunaingia pembe ya tatu ya nyota. Nyosha mikono yako hapo, angalia pembe ya tatu ya nyota. Ni kidole kirefu kuliko vyote. Unahesabu tu kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Pembe ya tatu ya nyota ni kidole kirefu kuliko vyote. Umekiona? Na wewe unacho, si ndio? Hii pembe ya tatu ya nyota inamaanisha uongozi wako wa kiroho. Pembe ya tatu ya nyota inamaanisha uongozi wako wa kiroho. Sasa unapoongelea uongozi, usianze kusema kwamba niwe mbunge, labda hii hainihusu niwe tajiri, hii hainihusu labda niwe diwani, hii hainihusu niwe mkuu wa mkoa, hii hainihusu niwe mkuu wa wilaya. Unapoongelea uongozi wa rohoni, namaanisha utawala wako wa kiroho. Utawala wako wa kiroho. Pembe ya tatu ya nyota, hiki hapa kidole kirefu, kinamaanisha uongozi wa roho. Maana yake utawala wako wa kiroho, namna kuongoza biashara yako, namna kuongoza kampuni yako, namna kuongoza mifugo yako, namna kuongoza ndoa yako, namna kuongoza uchumi wako, namna kuongoza biashara yako, imebebwa kwenye pembe ya tatu ya kwako ya nyota kwenye mikono, pembe ya uongozi wa rohoni. Kuna mtu kila anachokianzisha lazima kife, anashindwa kukiongoza. Kuna mtu ameoa hata ndoa yenyewe unashindwa kuiongoza. Kuna mtu unaanzisha biashara unashindwa kuiongoza, imekushinda. Kuna mtu unaanzisha kampuni imeshindwa kuiongoza. Kuna mtu unaanzisha kanisa limeshindwa kuliongoza. Kuna mtu unaanzisha mahusiano unashindwa kuongoza. Shida ni pembe ya tatu hii hapa, uongozi wa rohoni. Pembe ya tatu ya nyota, uongozi wa rohoni, hii hapo naiona, uongozi wa kiroho, uongozi wa kiroho. Kwa tafasiri nyingine, hii ni pembe ya uchumi. Sema uchumi. Pembe ya tatu ni uchumi. Uchumi wako. Kwenye biashara unafanikiwa, kwenye kazi unafanikiwa, kwenye uchumi unafanikiwa, kwenye ndoa unafanikiwa, kile unachogusa unafanikiwa. Uchumi wako au uongozi wako wa vitu au uchumi wako katika ulimwengu wa roho. Naomba unifuatilie. Tuko kwenye pembe ya tatu ya nyota. Kuna watu wanajiuliza, mbona kila ninachoanzisha kinakufa? Natamani kujitoa kwenye maisha. Unapitia changamoto nzito kwenye uchumi, kwenye biashara, mambo yanakufa. Ni pembe ya tatu ya nyota yako imepigwa, uongozi wako wa kiroho. Ni pembe ya tatu imepigwa, uongozi wako wa kiroho. Kwa unakuta mtu anaweza akaanzisha mahusiano, ndiye anakupenda, ukaonyesha mpaka ukaona honga, lakini mwisho wake mambo yanaharibika, mwisho wake vitu vinaharibika. Unashangaa kwani unaanzisha kikundi kinaharibika. Unashangaa unaanzisha jambo linakufa. Pembe ya tatu, pembe ya tatu ya nyota, uongozi wako wa kiroho. Nimesema pembe ya kwanza ni kibali, pembe ya pili ndoa, pembe ya tatu uongozi wako wa kiroho. Kwenye Skrini hapo kuna namba ya simu, unaweza ukatupigia tukaomba na wewe, na Mungu akubariki katika jina la Yesu aliye hai. Na kumbuka mwisho wa kipindi hiki tuna ibada maalum ya maombi, tutakuwa live kwenye ibada hiyo kuombea watu wote, na Mungu akubariki sana. Tunaenda pembe ya nne, pembe ya nne ya nyota yako. Hesabu kidole cha kwanza, hesabu cha pili, hesabu cha tatu, hesabu cha nne. Narudia tu kwa faida yako. Pembe ya kwanza tumesema ni kibali, pembe ya pili tumesema ndoa, pembe ya tatu tumesema uongozi wa rohoni. Pembe ya nne hii hapa. Ushaona kwa nini hiki kidole? Hebu angalia. Hichi cha nne hatari sana. Nataka wewe kama ni mama upigwe na mwanaume, mnyoshe hichi kidole. Kama ni mama, baba unataka mkosane mume wako, mke wako akuchukie, yule wa ubavu yule hani akuchukie, nyoshe hichi kidole. Mwambie wewe, usirudie hiyo. Wewe, nasikia jamani, amenyosha mimi kidole kile, amenyosha. Ukitaka mzee wa boma akasirike, mnyoshe kile kidole hiki hapa. Pembe ya nne ya nyota ni kidole cha nne cha nyota. Nikupe siri, kwa nini watumishi wanapokemea madhabahuni mapepo wananyosha hichi kidole cha nne? Nasema mizimu toka, majini makata, maimuna, subiani, toka, toka kwa jina la Yesu, mapepo toka kwa jina la Yesu. Kwa nini wananyosha kidole cha nne? Kumbuka, usisahau, nafundisha pembe kuu tano za nyota. Tuko kwenye pembe ya nne, kidole cha nne hichi hapa, hichi hapa, haka kadogo haka, amen, haka kadogo. Kwa nini mtu akiwa anaongea lazima anyoshe hichi kidole? Yaani kusisitiza kile anachokiongea kwamba nataka kitu fulani, ananyosha hichi kidole. Nataka nifanyie hiki, ananyosha hichi kidole. Kwa nini? Pembe ya nne ya nyota, kidole cha nne hiki hapa, hiki na wewe unacho. So, hesabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, hiki hapa, hiki kidole korofi. Nafundisha pembe tano za nyota zilizo kwenye mikono yako. Kidole cha nne ni pembe ya nne ya nyota. Mwambie mwenzako mamlaka ya rohoni. Pembe ya nne, mamlaka yako ya kiroho imebebwa kwenye nyota yako. Mamlaka yako ya kuamua vitu imebebwa kwenye nyota yako. Pembe ya nne ya nyota yako ni kidole cha nne hicho hapo. Mamlaka yako imebebwa kwenye nyota yako. Ndio hicho unachokiona. Mamlaka kwa rohoni imebebwa kwenye nyota yako. Unamkuta mtu anaweza kuongea, nimesema uoshe vyombo, yaani ni mfanyakazi wako, unamlipa mshahara wewe, ni mfanyakazi wako, unamlisha wewe, lakini unamwambia osha vyombo. Nimesema, mpaka mtu anaona kama akiongea asikilizwi, anaongea kwa msisitizo, nimesema uoshe vyombo, nimesema ufanye hivi. Unakuta mwanamke anaongea kwa mume wake, ninunulie kitu fulani, usikilizwi. Pembe ya nne ya nyota yako kupitia mikono imekatwa. Ninunulie nguo, ile pembe ya nne ya mamlaka yako imekatwa. Hii pembe ya nne ukiwa nayo, ukisema kitu kinatukia saa hiyo hiyo. Kisema nataka uniletee nguo, baba atapita pale anunue. Nataka uniletee zawadi, atapita anunue. Lakini kama ile mamlaka yako, pembe ya nne ya mamlaka yako imechukuliwa, huwezi fanikiwa. Utaongea jambo halitokei, utaongea vitu havitokei, kwa sababu mamlaka, authority yako imechukuliwa kupitia pembe ya nne ya nyota yako, kupitia mikono. Fundisha pembe tano za nyota, usisahau. Tuko kwenye pembe ya nne ambayo ni mamlaka yako ya rohoni, ni kidole cha nne, ni kidole cha nne, mamlaka yako ya rohoni. Yaani kuna wakati unaweza kuongea kitu watu wanakuona tu kawaida tu. Jamani nalala njaa, wanakuona kawaida tu. Jamani sina mtaji, wanakuona kawaida. Jamani nisaidieni kwenye kampuni, wanakuona kawaida. Unaenda kwenye ofisi, nisainieni hapa jamani, wanakuona kawaida. Ukikatwa pembe ya tano ya mamlaka, hausikilizwi kwenye dunia. Lakini kuna mtu tu, na ndio maana ifika kipindi kuna unaweza kuongea na mtu kuongelea kwa sauti kubwa, nimesema, nimesema, mwingine akamwambia tu kwa sauti ndogo, wewe kafanye kile, anakimbia. Umeambiwa kafanye, umeambiwa kafanye, wewe katende kile, nimeambiwa. Yaani kwa sababu hii pembe ya tano ya nne inafanya kazi kwa sababu imebeba mamlaka yako ya kiroho. Mamlaka yako imebebwa kwenye nyota yako. Ule uwezo wako wa kuamuru vitu kwenye ulimwengu wa roho, ule uwezo wa kuamuru mambo kwenye ulimwengu wa roho, Ule uwezo wa kupambana na vitu vizito kwenye ulimwengu wa roho umebebwa na pembe ya nne, mamlaka kwa rohoni. Ndio maana watumishi tunapokemea tunasema kwa jina la Yesu, mizimu toka, mapepo toka, wachawi toka. Ni pembe ya nne ya nyota yako katika ulimwengu wa roho. Kumbuka tunafundisha pembe tano za nyota kwenye mikono. Kumbuka pembe ya kwanza nimekuambia ni kibali. Pembe ya pili nimekuambia ndoa. Pembe ya tatu nimekuambia uongozi wa rohoni. Pembe ya nne nimekuambia mamlaka kiroho. Tunaenda pembe ya tano. Sisahau mwisho wa ibada hii tunakuwa na maombi kwa ajili ya kukomboa na kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mafanikio yako. Sasa pembe ya tano ya nyota hichi hapo, mzee mwenyewe huyu hapo. Huyu hapo mzee mwenyewe, chuma hicho. Hicho ni chuma hicho. Pembe ya tano, hicho ni chuma. Nafundisha pembe tano za nyota, hicho hapo ni chuma. Kwa nini nasema ni chuma? Sahihi zote duniani zinazokubaliwa kidole gumba. Naomba mkopo, unaweka kadi ya nyumba, unaweka kadi ya gari, unaweka hati ya nyumba, unaweka hati ya nyumba. Naomba mkopo, unaweka hati ya nyumba. Naomba mkopo, unaweka kadi ya gari. Naomba mkopo, unaweka kila kitu. Mwisho naambiwa saini hapa. Una saini. Lakini pamoja umesaini, ili ni wewe mwenye kadi ya gari, ili ni wewe mwenye hati ya nyumba, weka kidole gumba. Tena unakubananisha kabisa, weka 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 weka, unaweka pembe ya tano ya nyota ni hapa. Mimi jamani kabisa, oneni picha, nimerekodi na video ili tuamini kwamba ni wewe. Weka kidole gumba sahihi, ndio tunaikubali. Unaweza ukachoronga sahihi zote, ukaweka, ukazungusha, ukapandisha, ukashusha, ukaweka, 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 lakini wakwambia mwisho tunataka kidole gumba. Nafundisha pembe tano za nyota. Umiliki wako wa rohoni umebebwa kwenye nyota yako. Kidole gumba ni pembe ya tano ya nyota yako. Hii ni pembe ya tano nyota yako, umiliki wa rohoni. Share video hii, subscribe video hii, comment video hii. Katika kipindi hiki kinachofundisha nitafunua siri kubwa sana zinazotesa maisha watu wengi katika ulimwengu wa roho. Maana Mungu sasa amenipa neema ya kuweza kuongea vitu hivi ambavyo vinatesa watu wengi. Ziko siri za ajabu nitafunua sana. Mimi mtumishi wako Apostle PE Katambi. Kwa hiyo pembe ya tano ya nyota imebeba umiliki wako wa rohoni. Unasikia mtu anakuambia napambana, lakini simu tu nashindwa kununua simu. Napambana, gari tu nashindwa kununua. Napambana, viwanja nashindwa kununua. Napambana, kila unapopambana unashindwa. Pembe ya tano imevunjwa, pacha. Umiliki wako wa rohoni haupo. Nabaki tu unapata hela ya kula. Nabaki unapata hela tu ukiingia mchezo huna chochote. Ukifika wakati wa kupata pesa, pesa inaingia imepotea. Pesa inaingia hujui imeishia wapi. Mwaka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka hauna kitu cha kusimama nacho. Pembe ya tano umiliki imeguswa. Hii pembe ikifanya kazi, unasikia mtu anakuambia simu yangu, gari yangu, nyumba yangu, kampuni yangu, duka langu, kosta yangu, semi yangu, biashara yangu, kazi yangu, yani ya kwako, ya kwako, ya kwako, ya kwako, ya kwako, yako kwenye pembe ya tano. Umiliki wako uko kwenye pembe yako ya tano ya nyota. Unanielewa mtu wa Mungu? Sasa hebu turudi sasa. Nimefundisha pembe ya kwanza, pembe tano za nyota. Pembe tano za nyota ziko mkononi mwako. Tunarudia mara ya mwisho, kibali, pembe yako ya kwanza ya nyota. Tunarudia mara ya pili, kidole cha pili, ndoa, pembe yako ya pili ya nyota, ndoa. Tumerudia hapa pembe ya tatu, uongozi wako wa rohoni. Pembe ya nne, mamlaka yako ya rohoni. Pembe ya tano, umiliki wako wa kiroho. Pembe ya tano, umiliki wako wa kiroho. Sasa turudi sasa, wale wanaofanya hivi, maana yake wanasema tuna kibali. Si ushawaona wanafanya hivi? Maana yake wanasema tuna kibali, alafu pia tuna mamlaka. Okay? Kwamba wana kibali alafu wana mamlaka katika ulimwengu wa roho. Wanapofanya hivi wanainua nyota zao, pembe zao za nyota kwa shetani. Na ndio maana usipende sana ukawa unaigaiga mara unapiga picha hivi, vitu sio vijua vile viacha, achana navyo. Mambo sio ajua, achana nayo.
Sasa chama cha upinzani duniani, chama cha upinzani duniani wanafanya hivi, maana yake wana mamlaka, alafu wana nini? Wana uongozi. Maana yake vyama vya upinzani duniani wanafanya hivi, maana yake wana mamlaka, alafu wana uongozi. Sijui unanielewa? Wanapofanya vyama vya upinzani hivi kwamba wana uongozi, wana mamlaka. Lakini kuna chama kimoja cha kwetu kiko hapa hapa Tanzania kinatumia nembo hii, maana yake wana umiliki. Na kuna chama kingine kinatumia hivi, wana uongozi, wana mamlaka, lakini hawana umiliki. Hiki chama kinachotumia hivi, wana magari, wana majumba, wana mandege, wana mahelikopta, wana kila kitu. Ni vitu vya rohoni, usione kwamba ni vitu vya kawaida. Hizi ni nembo za rohoni. Mungu akubariki sana. Tukutane kwenye channel yetu hii ya Apostle PE Katambi. Kwenye channel hii nitafunua siri nyingine za ulimwengu wa roho. Walike watu wengine kutoka kwenye makundi mbalimbali, kwenye magrupu mbalimbali. Pia unaweza ukachukua grupu letu la WhatsApp. Tunafundisha uweze kuelewa ulimwengu wa roho. Utaandika hapo chini ya grupu la WhatsApp kwamba niunganishe. Tunaufundisha ulimwengu wa roho na Mungu akubariki sana. Na somo lijalo nitafundisha kwa nini unaota huna viatu. Kwa nini unaota viatu vyako vimetoboka? Kwa nini unaota viatu vyako viko na jirani yako? Mungu akubariki, akuzidishie. Ni mimi wako mtumishi wa Mungu Apostle PE Katambi. Nashukuru sana kwa kuangalia channel yetu, karibu sana. Nashukuru pia kwa ajili ya watu ambao wako pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki kuna huduma ya maombi na maombezi kwenye mtandao huu. Fuatilia kupitia channel hii, kuna maombi na maombezi ya kufungua kwa habari ya nyota. Mungu akubariki, akuzidishie. Tutaomba kwa habari ya kukomboa nyota yako. Tutaomba kwa habari ya kukomboa pembe zako za nyota. Tutaomba kwa habari ya kukomboa magimba yako ya nyota. Mungu akubariki, akuzidishie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Shalom, shalom, amen.